Kuna wadau mbalimbali tunazidi kupiga stori na bodaboda mbalimbali. Bwana, mambo vipi?
Wale vipi?
Bwana Chwai, kwa jina?
Naitwa Hashimu.
Naitwa Hashimu.
Eh.
Bwana, nadhani leo hii kuna kitu kimefanyika hapa. Sasa wewe kama mdau wa bodaboda ambao unabeba abiria, umejisikiaje baada ya kuona kwamba mwenyekiti wa serikali za mtaa Kinyamwezi ameweza kuja kurekebisha dimbwi ambalo lilikuwa miaka mingi maji yanatuama?
Hongera, tunamshukuru.
Unamshukuru.
Eh.
Una kipi kingine hapa cha kumshauri?
Kingine arudishie tena kule kutawazisha mashimo kule serikali ya mtaa.
Ah, mashimo serikali ya mtaa.
Eh, atawazishe kule kidogo barabara.
Ah, kwa kifupi barabara kwenda serikali ya mtaa kidogo ina changamoto.
Eh, na changamoto ya mashimo makubwa.
Ah, okay. Na sisi tunakuahidi kwamba akiona klipu hii basi tunaamini ataenda moja kwa moja kutatua changamoto zenu. Okay, na mtazamaji wa Sanga Media, bado tuko maeneo ya Pugu ya Kinyamwezi. Hii ni Kinyamwezi, tuko barabarani kabisa, lakini tukio ambalo limetuleta, kameramani wangu anaweza kukuonyesha ni tukio hilo hapo ambalo limetuleta leo hii. Hapa kulikuwa kuna dimbwi ambalo ni kubwa sana, nadhani director wangu anaweza kana kuonyesha katika picha za video ambazo zinapita.
Tunazo bidhaa zote kama glass protector, charging OT, betri, vifaa vya umeme kama na simu, chaji za magari, USB, card reader, ID cable, flash na memory card zipo, kobe za sola, kobe za umeme, earphone za aina zote. Karibu sasa ujipatie vifaa vyote vya umeme na simu. Je, unahangaika kutafuta vifaa
Mingi limetuama ndani ya miaka mingi, lakini pia bado tupo maeneo haya ya kuzungumza na wadau mbalimbali ambao wao sasa ndio mara nyingi wamekuwa wakitumia njia hii au wamekuwa wakitumia barabara hii. Bwana, mambo vipi bro?
Poa, inakuwaje kaka?
Bwana shwari, kwa majina?
Naitwa Sefu.
Na okay. Yenu ya kupaki bodaboda zenu, kwa kuna changamoto ya maji kutuama mtaa, kuweza kupita mahali hapa na kuweza kuona na moja kwa moja kama kutake action na kuja sasa kurekebisha mazingira katika maeneo haya. Je, wewe umejisikiaje kama kijana au kama abiria ambao unafanya transportation katika maeneo haya?
Kwa hiyo yapo ile dimbwi linajaa sana. Hata hivyo kuna sehemu zingine ambazo anahitaji tena zirekebishe, mfano ukipita Umlendi kuna dimbwi pale nao linasumbua sana, kinyesha mvua yanakuwa maji, kunakuwa na tope sana.
Okay.
Lakini kwa hicho anachokifanya sisi tunafurahi kwa sababu anaonesha kwa kile alichokuwa nacho. Mimi naamini Mungu akimjalia ataendelea kupambana, atafanya mambo, lakini ndio hivyo, kuna dimbwi pale Umlendi inabidi alifanyie marekebisho.
Okay. Una kipi kingine cha kumshauri?
Cha kumshauri mimi naomba aendelee tu kupambana, anayofanya ni mazuri kwa sababu wengi walipita lakini hawajafanya kama anachofanya yeye.
Okay.
Kuna sehemu nyingi katusaidia, penda mambo anayoyafanya. Kwa hiyo mimi nachoomba Mungu amjalie katika kazi zake afanye vizuri. Hivi anavyofanya sisi tunafurahia kwa sababu hapa pamesumbua sana kwa muda. Kwa hiyo mimi namtakia kila la heri mwenyekiti wetu, aendelee kupambana, kijana mwenzetu. Ndio tunataka uongozi kama hivi, unajua?
Okay.
Sio wale wanaahidi afu hawafanyi.
Okay.
Lakini yeye licha kaahidi anafanya kile anachokiweza.
Okay.
Kwa hiyo ni support kubwa ambayo anaionyesha.
Okay. Shukrani sana kwa muda wako.
Asante.
Na mtazamaji wa Sanga Media, bado tuko maeneo ya Pugu Kinyamwezi. Hawa ni baadhi sasa madereva bodaboda ambao wao hiki ndio kituo chao na hapa ndo kazini kwao, ni sehemu yao ya kupatia riziki. Lakini sitaki niendelee kuzungumza tu na dereva bodaboda kwa sababu kivuko hiki au njia hii au dimbo tofauti ambao wao ni wakazi wa maeneo ya Kinyamwezi. Hivyo ngoja sasa nipite kutafuta wamama wawili watatu ambao wao ni pia ni miongoni mwa wadau au wana Kinyamwezi ambao wao wanaitumia njia hii. Baada ya hapo tutakuja tena kwenda kufunga kipindi chetu. Shukrani sana.